Tupo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa na hapa tupo nje, tupo na wananchi ambao wamekuja kuenjoy Dube Day na wamekuja kutabasamu katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mama, salamu aleikum.
Mimi Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Ah, amina. Samahani, sijajua kama ni Mkristo. Mama, naona umeshatia timu katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Je, una wish kutabasamu kwa kiasi gani?
Kiasi kikubwa tu.
Kiasi kikubwa. Una wish Dube alivyopewa hii day aitendee haki kiasi gani?
Yaani leo lazima itendee haki mbili au tatu afunge.
Lazima Yeye Dube.
Dube.
Na mchezaji gani unatamani leo pia azidi kumfanya Dube afurahie siku yake?
Mchezaji gani? Max.
Max Nzengeli.
Ya Pacome Max, yes.
Chomekiaji.
Aziz Ki wamsaidie Dube leo.
Unavyoiona Young Africans pamoja na Ramovic kocha wenu leo ataingia na kikosi cha aina gani?
Atapanga tu, watu wote wako vizuri wachezaji wa Yanga. Atapanga wote wako vizuri.
Shukrani.
Asante sana.
Upande wako babangu, umeshafika katika uwanja huu na ni mapema sana, umejua likuchomi?
Mimi jua li jambo la kawaida tu kwangu.
Jambo la kawaida au kwa sababu boss kasema mnakata kiu?
Mna sisi ni kawaida kukata kiu tu.
Kawaida.
Hatuna wasiwasi, hatuna wasiwasi.
Kiu kikifika unachukua maji yako ya GSM.
Hatuna wasiwasi.
Kwa unakata kiu.
Bila shaka, bila shaka.
Leo mnategemea matokeo gani katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa?
Sijawahi kufika uwanja wa Mkapa nikarudi kwa bila matokeo. Hiyo ndio asili yangu. Ukiniona nimeshakanyaga uwanjani hapa na narudi na matokeo siku zote.
Kwa matokeo kutoka nayo nyumbani.
Yaani hamna wasiwasi, hamna tabu. Hapo leo zimekaa goli tatu.
Baba, kumbe
Goli tatu hapo uwanjani. Na narudi nyumbani, yani nipo shwari kabisa.
kabisa hauna deni na mtu.
Yani sina deni na mtu.
Na hatuvui jezi.
Na jezi ya mvui.
Utavuaje? Kuvaa nimeshalivaa kutoka nyumbani. Ina maana nimeshafika na uhakika.
Sasa mbona hii jezi sio ya kimataifa babangu?
Jezi
Ya kimataifa. Jezi zimetoka juzi, zinauzwa bei rahisi.
leo muulize dada alifika uwanjani kule 70,000. Pale dani kule zimeshaisha zipo, unaona 70,000. Unaona? Kuanzia majuzi jezi zilikuwa zinauzwa 50,000. Unaona? Leo 70 tumeshazikosa. Sasa hivi nimeshalitinga.
Kumbe basi ungevaa ile iliyotoka juzi ya msimu
Ndio asili yetu. Hamna, hii inatosha, hii inatosha. Hii inatosha. Hata isikupe pressure.
kabisa.
Sisi mwananchi.
Shukrani. Shukrani baba.
Na wewe umetoka nyumbani, umekuja kwa niaba ya wananchi. Ukiwa ni wewe ndio mwananchi.
Mimi sija kwa niaba ya wananchi. Usinigombanishe.
Kuja kwa niaba ya wananchi uwanjani.
Sija kwa niaba ya wananchi.
Umekuja kwa niaba ya wananchi. Wananchi oye! Yaani leo tatu zinawahusu, tatu lazima hapa watakaa. Watakaa, lazima wakae. Tupo ngangali. Kufungwa na Tabora sio mechi za kimataifa. Tumejiandaa na tunamwamini GSM hawezi kutuangusha, na tunao wachezaji, tunaye kipa Diarra. Diarra leo hawezi kutuangusha. Nadhani siku ile ulimuona anatoa machozi Diarra. Timu ndogo itufunge sisi watu tuliokuwa level ya juu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wowote. Tupo ngangali kinoma. Tatu zinawahusu, chini Waarabu lazima wapigwe. Najua hili. Wewe kwa Mkapa hatoki mtu.
Timu mnayo?
Habari. Timu tunayo, viongozi tunao, benchi la ufundi limenona, yani ni hatari kama unavyoona.
Wachezaji
Tuna nani? Kocha mpya lazima aonyeshe maujuzi.
geukia kamera waambie.
Kama yani lazima leo tuonyeshe maujuzi. Tuna kocha mpya Diarra leo afanyi makosa yeyote yale, na mama yupo ameahidi milioni 10 kwa kila, lazima tuondoke nazo milioni zake 30. Japo mimi hainifikii, lakini klabuni ikifika jezi nitapata, zitakuja kwa wingi na maji nitakunywa free. GSM oye! Hii ndo Yanga bwana.
Shukrani mamangu.